Habari za asubuhi, habari za tangia 2024 Disemba tulipo. Wengi wetu ni wageni katika familia ya NEMC, karibuni sana. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya, uhai na vibe, si ndio? Tunamshukuru Mungu kwa hilo kwamba tulijipanga na akatupa kibali na familia. Naomba tuinamishe kichwa kwa dakika moja. Tumempoteza mwenzetu mmoja Gosbert mwaka huu. Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la amani. Tatu, tunatoa pole kwa wale wote ambao ndani ya mwaka huu wamepoteza wapendwa wao. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na faraja na kumshukuru kwa maisha ya wapendwa wetu. Ni tatu, nne tena. Nne, tunawapongeza wote ambao wamemtukuza Mungu kwa kufunga ndoa. Nafikiri zote zilikuwa takatifu. Nafikiri tume break the record, si ndio? Ndoa zote ni halali. Tano, tunawapongeza wote ambao wametuletea wajukuu na watoto. Hongereni sana. Sita, tunawapongeza wote ambao wamejielimisha wakapanda daraja zaidi katika elimu. Hongereni sana. Saba, tunajipongeza sisi wenyewe kwa kujaza pepisi. Wengine kwa shida, wengine kwa urahisi na wengine bado ni watukutu. Lakini kwa kufanya kazi kuanzia Januari mpaka Disemba kwa nusu huu ya mwaka pia tumeweza kufanya vizuri katika utekelezaji. Tumetoka asilimia 30 mpaka zaidi ya asilimia 70 kwenye plan tulizojiwekea na actions tulizozifanya. Hongereni sana. 8 9. 9. Kwa hiyo niko bado 8 kwenye utendaji. Lakini pia hivyo hivyo kwa kushikana shikana tutaendelea kubadilika. Tumeweza kuongeza mapato yetu katika taasisi na kuweza kumpa kila mtumishi stahiki yake. Hakukuwa na hika.
2025 na vibe letu la 2026 ni la mamlaka. Mungu awabariki, Mungu atubariki sote na asanteni sana.